Naenda kwa mada direct ya baba Raila Amolo Odinga. Baba, wakati Kibaki ulisema tu tu Kibaki tosha. Bado ngoja. Baba ulisema Kibaki tosha. Saa hii wewe umekufa na ulikuwa unafanya mazoezi. Nataka uende upige Kibaki mangumi huko. Piga Kibaki mangumi huko. Bado na Kivuitu, piga mangumi huko chini. Kwa sababu umetrain. Baba, piga mangumi hapo. Baba, uviwote hapo. Mabiwote kwa sababu kuna responsible, kuna wakina huko wakina nani?
Msando.
Orowa Jode wako hapo. Wakina Robert Bai, kuna responsible hapo. Piga mangumi hapo chini. Na usikose kupiga, piga mangumi. Usiwe piga mangumi. Ikikosekana tukuja leo responsible hapo.
Asante sana.
Vaa kofia tuombe. Tafadhali tuombe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unatenda mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi tenda. Unasema ya kwamba kutatokea siku za mwisho manabii wa uongo. Na mwana wa Mungu, badala ya watu kuabudu masanamu mzuri wakina William Samoei Ruto, wakina Rigathi Gachagua, wanaingiza jina lako na wamechafua wachungaji wakina Ole Sapit. Waabudiwa masanamu wamejaa minyororo kwa shingo. Mwana wa Mungu, hizo minyororo na zikatakata. Hata Musa alifanya mambo yenye Ole Sapit hawezi fanya, lakini hakuwa na nyororo. Alikuwa tu na fimbo peke yake. Na hiyo ndio ilikuwa ishara ya Musa. Ulipomwambia tupa chini fimbo ikageuka nyoka. Na ukamwambia kwamba nyosha mkono ikageuka kuwa fimbo. Na hii nyororo ya Sapit itageuka fimbo siku gani? Mwana Mungu, tumeshindwa. Umetuletea wachungaji wa aina gani? Wameramba nchi yetu ya Kenya. Wameumiza Raila Amolo Odinga. Na mwana Mungu anatembea akisema Raila Amolo Odinga amezeeka. Lakini kwa sababu mwana wa Mungu Raila Amolo Odinga hajazeeka. Raila Amolo Odinga ni virgin. Raila Amolo Odinga ni kijana chipukizi. Raila Amolo Odinga ni namba 9. Raila Amolo Odinga anaweza shika defense. Raila Amolo Odinga anaweza cheza mid. Raila Amolo Odinga anaweza score. Raila Amolo Odinga anaweza fanya kila kitu. Kwa sababu uliumba Raila Amolo Odinga na akili mingi. Ako na kila plan B. Mwana Mungu tusaidie katika nchi yetu ya Kenya. Watu wamekuwa wakitutishia. Hii government ya Ruto imenithreaten, imeniambia itaniua, imeniambia itanipoteza. Lakini kwa sababu na kuabudu, mwana wa Mungu ukanilinde. Na before unilinde, linda Raila Amolo Odinga, linda Martha Karua, linda Gideon Moi, linda Kalonzo Musyoka, linda Sabina Chege, linda viongozi wote wa Azimio. Bwana ukawatawale. Linda Babu Owino, linda Sitanzo, linda Aladwa. Bwana, viongozi wale wamejitolea kupigania nchi yetu ya Kenya, Bwana walinde. Wakina Magoba, Bwana watawale, kwa sababu neema, sifa na utukufu ni zako.
Kabisa Mungu.
Tarehe 12 hii mwezi, siku ya Jumatatu, Jacaranda Ground kunaenda kufurika. The people president tunamualika, na before aingie tunatakaza anga, tunaharibu mapepo ya Ruto, tunatwanga maroho ya Ruto, tunatwanga maroho ya kina Ole Sapit. Hata mwenyewe alikula GMO na ameona matokeo.
Mguu yake fure na fure zaidi.
Mwana Mungu tusaidie, tutetee. Sisi hatuko tayari kukufa. Bwana, hatujajiandaa kukufa. Mimi kama Okanga lazima nione uongozi wa Raila Amolo Odinga, na yule anapinga akufe mbele yangu, yule anapinga akufe. Watu wa UDA 2027 watakuwa wamechukua Hustler Fund na wote watakuwa wameuawa, wengine watakuwa wamefungwa, na sisi watu wa Azimio tutakuwa nje, na Raila Amolo Odinga Akiwa kwa ballot atakuwa president.
Kweli kweli kweli. Baba la 6.
Chebukati alitudanganya.
Chebo chepa.
Chebukati alitudanganya.
Chebo chepa.
Chebukati alitunyima level 6.
Wiki.
Chebukati alitunyima Baba Care. Chebukati alitunyima unga ya 70. Akatuletea unga ya 250. Akatuletea kufuliza. Mwana Mungu, tumeteseka. Na hata tukiwa ndani ya watu wa UDA wamekonda ni kama mkomba mwiko.
Wakonde zaidi.
Wasaidie. Asante kwa sababu unaenda kutenda. Tukiachana kwa hii Jacaranda, mwana Mungu, tuachane kimwili, lakini kiroho tunene pamoja. Na Mr. Speaker wa hii bunge, kama atakuwa upinzani, kama atajaribu kuingia kwa serikali, hiyo ndio tiketi ya kwenda.
Obie. Na Mungu umesikia maombi.
Mungu umesikia maombi.
Mungu umesikia maombi.
Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nimeamini.
Mungu umesikia maombi. Mungu umesikia maombi yetu. Ama nilie hapa, ama nilie hapa.
Hai, ni sawa.
Nilie hapa. Nilie hapa. Nilie hapa. Nilie hapa. Ruto akikuja hapa na pupu kwa hii ground. Na pupu. Mimi sijui Mungu.
Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Shabiki wa Raila Amolo Odinga, Kenya mzima. Azimio oye! Azimio ri! Baba ra! Karua ra! Kalonzo ra! Asanteni sana. Nataka niwe mfupi sana. Hii safari ya ukombozi, naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Martha Wangari Karua, nyumba ya Azimio lazima tushikane, na safari imeanza. Safari imefanya nini? Safari imefanya nini? Nataka niambie wale watu ambao wako na vitisho ati watapoteza Okanga. Okanga hawezi potea. Okanga ni ndume. Okanga ni mwanaume. Niko nyuma ya baba na sibanduki. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hao wananchi wanakupenda na wanakupigia kura, na wewe ndio rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Asanteni sana.
Asante Gaucho, Gaucho, Gaucho.
Hey, kwanza nataka kuambia kwamba sisi kama mashabiki wa Raila Amolo Odinga ama the people President Raila Amolo Odinga, jeshi la baba, kuna tofauti ya president wa serikali na president wa wananchi. Mwananchi, president wa mwananchi ndiye ako very powerful kuliko wa serikali. Raila Amolo Odinga akisema turn left, tuta turn left. Akisema turn right, tuta turn right. Akisema tukae chini, tutakaa chini. Akisema tusimame, tutasimama. Na ukitaka kujua Raila Amolo Odinga ni president, ukitaka kujua, chukua ile mkutano ile sarakazi Ruto atakuwa nayo sijui huko Kasarani, na uchukue mkutano yenye itakuwa Jacaranda hapa hapa home ground hapa. Nataka niambie wale watu wako na pang'ang'a, hata mlikuwa mmesema hatuingii Kamkunji, mlikuwa mmesema hatuingii Kamkunji, tumeingia ama tujaingia? Tumeenda ama tujaenda? Na kama mnataka furugu na hiyo serikali yenu, hata sisi tunajua furugu, na yetu ni mbaya kuliko ya serikali, kwa sababu tukiamua hamtapenda, hamwezi penda. Wazungu wakitoka Kenya, kuna watu walimwaga damu, hawakuwa wazuri kuliko mimi, na mimi sio wa kwanza. Tutaimwaga ukombozi, tukombolewe.
Saa zingine utachinja ng'ombe umwage damu yake.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, ama na summarize, pale Kamukunji tumekuwa watu wengi sana na tumeona Ruto akiwa na wasiwasi akituma tundege tundege kuzunguka juu, mandege zimepita pale, yani ameona aibu ya kwamba the people president anaongelesha watu. Na Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye tunapenda. Na kwanza mimi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Maloba Okanga siogi wiki mzima, siogi na sinawi mikono. Nimesalimia Raila Amolo Odinga baba hivi, siogi na
Ngoja kufunga shule nikuwe promoted. We bado uko two term ama one term. I'm already in three term. Bwana Spika, asante sana. Mimi langu bado itakuwa kuhuzunika na mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi wote tunaimba one term, two term, three term mpaka fifth term, lakini Bwana Spika, aim yetu, na bado nasikitika kwa sababu wengi wetu tunasifu viongozi ama tuko upande wa one term ama two term kulingana na uzito yenye tuliona kwa mtu fulani. Umesikia Kamau wa Kisumu ametoka hapa na akianza statement yake amesema hakuna mtu aliachwa kwa serikali mwenye anafanya kazi. Akakumbuka kuna mandazi aliuma mahali, akakumbuka kumbe kuna mtu pia anafanya kazi ambaye anaitwa Raymond Omolo. So hakuna mtu anafanya kazi and all of a sudden Raymond Omolo ametokea mahali. Fanya uchunguzi, utapata kuna mahali ako na 10 bob ya Raymond Omolo. What am I saying? I'm saying that hakuna swali, hakuna swali. I'm saying this because
Mr.
mimi
Speaker, kama unapinga serikali, si lazima upinge kila mtu kwa hiyo serikali. Kuna wenye wanafanya kwa hiyo serikali.
najua Mr. ako very right. Kuna wenye wanafanya kwa mifuko yetu, hiyo that is very right.
Sawa, it's okay.
So kwa hiyo serikali huwezi pinga kila mtu kwa sababu kuna wenye wanafanya kwa mifuko zetu na lazima tutawasifu.
Kama wewe ndio president na unajifanya hivi.
Now we are going step after step, Bwana Speaker. Tukiangalia siasa ya Kenya inakosa maudhui ya mwananchi wa kawaida kwa sababu we are very busy praising particular leaders because of what they have done, but not what they are doing for the nation, but what they are doing for us as an individual. Ukiketi hapa uulize 90% ya hawa wanabunge ya kwamba kazi ya Raymond Omolo ni gani, atakuambia jui. But mimi mwenye nishapata 50 bob yake nitakuambia Raymond Omolo ni mzuri sana. Hiyo ndiyo mahali tunapotea kama bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi linapaswa kukashifu kiongozi, sio kwa sababu mimi naona ni kwa muda watu wanakuja hapa wanasifu candidates, mtu kama Ann Kagure. Tunasifu Agnes Kagure kwa sababu alitoa basi ya kwenda kulia Raila. Inaongeza nini kwa value ya mwananchi? Mimi nazungumza one by one.
Amesaidia, tumefanya tumekafika huku.
Agnes Kagure, kabla ya Agnes Kagure kutaka kazi ya Nairobi, ni nini alikuwa anafanyia bunge?
Alikuwa na foundation, Agnes Kagure Foundation, amesaidia watu.
Hiyo ilikuwa a stepping stone to political class. That was a stepping stone to political class. Agnes Kagure na majina yote ambayo yanafanyika na wale wanamsifu. Kuna wamama walivaa dera hapa. Kuna wamama walivaa dera hapa kwa jina ya Agnes Kagure. Mpaka sasa hivi hawajaona hiyo pesa ya kuvaa dera na jina ya Agnes Kagure kwa bunge hili.
Kabisa.
Alienda Bondo, alienda.
Bondo wakafaidika na nini?
Kwani wewe ni wamama wajitetee? Lazima wamama wajitetee.
Mimi ndio naongelea mama, mimi ni kiongozi wa mama.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, I will take enough time as much as Ken Source pesa ya Agnes Kagure bado inafanya kazi.
Eh.
Order! Order, members, order. Engineer.
Na watu, Mr. Speaker, narudia, sio mara moja ama mbili, kwa sababu Ken Nywele Sauce mwenyewe hana pesa ya kutosha. Pesa hizi ambazo anatoa ni za kufurahisha Agnes Kagure. Akaunti iendelee. Akaunti iendelee kutolewa kwa sababu kusifu mtu haipaswi kupeana siasa bali kazi.
Hata Raila anaokota Hata Yesu aliomba sindano.
Tunataka Agnes Kagure apeane kazi kwa vijana. Tunajua Ken bado ile tenda alipewa bado ya kusifu Agnes Kagure bado haijaisha. So wakati itaisha atarukia mwanasiasa mwingine. Congratulations.
Anere. Eh, ngikoni.
So mimi nitaangalia kamera kwa ujasiri kwa sababu siasa ambayo sitaki kwa maisha yangu, siasa ambayo sitaki hawa vijana wawekwe ndani ni ya kwamba mtu alinunua viatu kwa sababu anataka kiti fulani.
Yes. Okare omera.
Siasa ambayo you only see somebody when they are creating foundation for political purposes. Each and every foundation utatengeneza na utake kufanya siasa, that was a stepping stone into our politics. Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. Ni high time tunafaa kustyle up ama to still tusubiri siasa ya kubeg watu sponsor kwenda into areas na baada ya kuchaguliwa watu sahau kabisa. Bwana Spika, uko hapa. Lazima tukatae siasa ya kumanufaa few individuals na tukubaliane na siasa ya collective responsibility. Mimi nasema hivi, Ann Kagure anajua bunge la mwananchi Jacaranda. Sijui alikuja hapa mwisho lini. Kile ambaye anafanya ni kuselect watu ambao wataenda kumwimba, anawaita kando, yet anajua shida zenyu wakuje waulize hapa.
Speaker. Bado bwana.
So unasema Ruto pia ni mbaya, ni wewe umesema, sio mimi. So
Sasa wewe ndio unaita hao.
Songa nyuma ndio hao.
Nataka kupiga rais aseme ukweli.
President, bwana kanyo tiangusha wa bwana. Mama mkuru hahitaji kuongea bunge FC bwana. Ine jatelo wa.
Anajatea but siasa na obiyo siasa yangu pia kupraise mwanasiasa you I won't do that.
President ako sawa.
Me, my personality and my politics are very different.
Yes.
Whether Ann Kagure is building heaven for us and is doing it a wrong way, I will not go and praise that.
Kabisa.
Mimi I will repeat, whether Ann Kagure is building for us heaven and she's doing it a wrong way, lazima tukashifu hiyo. That is my stand. That is my stand. Yes. Yes.
President, I've been listening to you.
Yes.
I'm hearing what you are saying.
Yes.
I don't know whether you came to encounter those who have spoken.
Not really.
No. No. Hauna swali.
Acha nimalize yangu. Yes, I'm debating. I'm debating. I'm debating and I'm tackling individuals one by one.
Yes.
So give me my time.
Yes. Yes.
You talk. Can you allow me to debate?
Mr. President, you are disputing Anne Kagure.
Yes. Yes, with reasons. And let me table the reasons. Yes, I am. Who is a politician?
You led Bunge la Wananchi.
Who is a politician?
You led Bunge la Wananchi.
Kumon Raila. Yes.
You used the vehicle that was donated.
No, no. I used county vehicle, which was donated by Sakaja via Mogoba, which I never boarded.
Ulitumia gari ya kaunti yenye Sakaja kwa kiti.
Sorry? No, I will provoke what is not right. You are not going to convince me. Kings of handout, you are not going to convince me. You are not going to convince me. I'm not going to give all back to Raila. Raila kata sasa na kwa Mr. Speaker, Mr. Speaker, narudia na kusema Raila Amolo Odinga alikuwa kiongozi wetu
Na Wakenya wote.
na kutusaidia ama kusponsor watu wa kadhaa waende wamon Raila Amolo Odinga is not a development. Hiyo si maendeleo yoyote.
Wewe unapiga mkono na ulipanda hiyo gari.
Na Mr. Speaker, kuna vitu lazima tukashifu kwa sababu ni kwa muda mrefu.
Wacheni president aongee.
You talk about Boyd Were, I never come to you. I will tackle that. It is me speaking. Naendelea nikisema hivi. I'm not going to allow handout politics in Kenya, Mr. Speaker. I'm in order. I'm in order. I'm in order. Kings of handouts are feeling bitter. Kings of handouts are feeling bitter.
Na si alitoa pale.
Kings of handouts are feeling bitter.
Ah, wewe.
Kings of handouts are feeling bitter. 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 And I won't stop. I'm not going to stop. The kings of handouts, you must.
Rais.
Mr. Speaker, nikimalizia narudia hivi. It is high time all these politicians need to come out and give us a track record of events that they have done to the benefit of common mwananchi.
Kenya. Hey,
Not starting a foundation as a stepping stone to the political arena. Not contributing useless donations in the name of you want to be praised. You get it right? So it is high time politicians need really to style up.
sasa nyinyi mna bwana Spika, hao watu hawezi songa nyuma bwana.
You get it? So Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. Bunge hii haitakuwa controlled with petty cash. Bunge hii haiwezi na haitawahi kuchaguliwa na watu ambao hawana ajenda ya common mwananchi. Kupeleka watu mahali haimaanishi ya kwamba umewasaidia. Kuna vitu hata ukitoa donation hazifai kusikika na kujulikana. So Mr. Speaker, it is high time. Madam, we, tutakuonyesha penye watu wananyesha saa hii. So namalizia Mr. Speaker. Nani next?
Spika, watu hawezi songa nyuma bwana. Kwani
Wewe speaker, kwani kucontrol nao watu
Bandu bakala bakunyuma kidogo.
Pathetic mind.
Na ameogopa?
Huyo hata ukimsukuma vijana amezoea kutandikwa na vijana kila usiku. Huyo amezoea kutandikwa na vijana kila usiku.
Bwana, hapana, huwezi kuja mbele yetu bwana.
Mimi nafanya.
Bwana. Hata kama watu wapendana hivyo.
Asanteni sana.
Bwana chore uchie bwana, songeni nyuma bwana.
Asanteni sana.
Kuna mtu anafutia bangi.
Haya.
Songeni huko. Kwani ule askari ameenda wapi?
Haya.
Kwa heri baba.
Haya. Wacha niseme hivi. Hii mambo ya watu kutokanga.